Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia baadhi ya timu tayari zimeshacheza mizunguko mitatu ya mechi, huku baadhi ya timu zikicheza mizunguko miwili ya mechi ambazo zinachezwa kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, na msimamo ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa timu yoyote hapa nchini Tanzania, bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie ni timu gani itaibuka na ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Msimamo ni kama ifuatavyo. Klabu inayoburuza mkia inayokamata nafasi ya 16 ni klabu ya Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi tatu, wana alama moja, wanaburuza mkia kwa maana kwamba wapo katika nafasi ya 16. Lakini nafasi ya 15 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal Union wamecheza mechi tatu, wana alama moja. Na nafasi ya 14 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi tatu, wana alama moja. Na nafasi ya 13 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wamecheza mechi tatu, wana alama mbili. Nafasi ya 12 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, wamecheza michezo miwili, wana alama mbili, huku nafasi ya 11 ikikamatwa na JKT Tanzania wakiwa wamecheza mechi tatu, wana alama tatu. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera wakiwa wamecheza mechi tatu, wana alama tatu. Nafasi ya 9 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi tatu, wana alama tatu. Nafasi ya 8 ni Kinondoni Manispaa ama KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, wamecheza michezo mitatu, wana alama 4. Nafasi ya 7 ni Tabora Boys ama Kitayosce kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora United wamecheza mechi tatu, wana alama 4 zinazowafanya kukaa nafasi ya 7. Lakini nafasi ya 6 inakamatwa na klabu ya soka ya Dodoma Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wao wamecheza mechi tatu, wana alama 4. Na nafasi ya 5 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi tatu, wana alama 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Azam wamecheza mechi mbili, wameshinda mechi hizo zote mbili, wamefunga magoli 7 na hawakuruhusu goli moja. Azam Football Club wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Lakini nafasi ya 3 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi tatu, wameshinda mechi mbili, wakisare mechi moja. Mashujaa wamefunga magoli 4 huku wao kutokuruhusu goli hata moja. Mashujaa wana alama 7 zinazowafanya kukaa nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi tatu, wameshinda michezo hiyo yote mitatu. Simba Sports Club amefunga magoli 9 naye kuruhusu mabao mawili. Simba Sports Club ana alama 9 zinazomfanya kukaa katika nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africa ama Yanga Sports Club, ambapo ikumbuko Yanga wamecheza mechi tatu, wameshinda michezo hiyo yote mitatu, ambapo Yanga wamefunga mabao 11 na wakuto kuruhusu goli hata moja. Yanga ana alama 9 Zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment katuambie ni klabu gani itafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.